Harakati za Bongo.
Tunamshukuru Mungu, tunamshukuru Mungu. Timu yetu iko vizuri, mazoezi nafikiri ndio tumemaliza section yetu ya mwisho kabla ya game yetu ya kesho na Yanga, lakini vijana wote wako vizuri, wana hari kwa mantikio kwamba tumejipanga kuhakikisha tunapata matokeo katika mchezo wetu wa kesho dhidi ya Yanga.
Na labda mchezo uliopita mlishinda. Mchezo uliopita mlishinda dhidi ya Mbao, mchezo ambao ulikuwa mgumu na mkaweza kupata matokeo ugenini. Sasa hivi tena mnacheza ugenini na Yanga, timu ambayo ipo katika nafasi nzuri, haijafungwa hata mchezo mmoja. Labda kuelekea mchezo huo, Lipuli mtaendeleza kipigo kama mlichokifanya dhidi ya Mbao?
Ni kweli tumetoka ugenini, tumepata matokeo dhidi ya Mbao, timu ambayo ina matokeo mazuri, lakini tunakuja kucheza na Yanga, timu ambayo nafikiri iko nyumbani, haijawahi kutoka, ila imekuwa ikifanya vizuri katika uwanja wa nyumbani. Ukiangalia game zote walizocheza wao, wameshinda karibuni game zote, wamesuluhu game moja na Simba. Lakini sisi tumejipanga, tunajua sio mechi rahisi, ni mechi ngumu. Yanga ni timu kubwa, timu ambayo ina wachezaji ambao wamepevuka, lakini sisi tumejipanga pamoja na ugumu wao wote tuhakikishe game ya kesho tunapata matokeo katika uwanja huu wa Taifa.
Labda katika mchezo wa kesho kikosi kitaingia kamili au kuna majeruhi ambao wameyapata siku za hivi karibuni?
Kuna baadhi ya wachezaji tutawakosa, mchezaji kama Alisonso ambaye alipewa red card katika mechi na ambao hatakuwepo, ila mchezaji kama Jamal Simba Mnyato tutaendelea kumkosa. Hii ni mechi ya tatu kwa sababu ana injury ya goti. Tutamkosa mchezaji Freddy Tangaru ambaye anasumbuliwa na matatizo ya enka, lakini nafikiri walikuwepo wako vizuri, tumewatengeneza na nafikiri kabisa wataleta ushindani mkubwa kesho na kuhakikisha tunapata matokeo katika game ya kesho.
Labda mashabiki wa Lipuli na mashabiki wengi Tanzania nzima, swala zima la Mwalimu Busungu utaonekana katika kikosi au pia katika mechi za hivi karibuni. Hili kama mwalimu pia unaweza kuweka wazi?
Ni kweli mchezaji kama Mwalimu Busungu ni mchezaji ambaye haonekani kwenye timu na hatujui yuko wapi na hatuna taarifa naye kama mwalimu. Kwa hiyo obvious kwamba sisi hatujui yuko wapi. Kwa hiyo hatuna budi la kumuongelea sana, lakini ni mchezaji ambaye alitoka kambini na alisema na matatizo yake ya kifamilia, sijui atarudi atafanyaje, lakini mpaka sasa hivi hatujui alipo na sina taarifa naye kama mwalimu.
Kama mwalimu sasa, kwa akirudi katika kikosi, kuna adhabu yoyote ambayo mnaweza mkampa au anaweza pia akajiunga na kikosi?
Ni lazima ajieleze alikuwa wapi na kwa nini aliondoka. Ina maana itakuwa ni utovu wa nidhamu, lakini amekuwa na matatizo madogo madogo tu kwa muda mrefu ambayo tumekuwa tukimvumilia vumilia, lakini sasa naona sasa kwamba inafikia mwisho, kwa sababu nafikiri hakuna mtu ambaye asijua matatizo ya Busungu. Tujitahidi kumvumilia sana, lakini nafikiri ni mtu ambaye anaonekana havumiliki sasa.
Amen. Labda kwa mashabiki sasa ambao kesho wana hamu na kutazama mchezo.
Mimi nafikiri kesho waje kwa wingi, hasa wana Iringa. Tunasema kwamba sisi hatutawaangusha, tutafanya kile kitu kila mwana Iringa anaitaka Lipuli ifanye.
Harakati za Bongo. Harakati za Bongo.